Paula sasa hivi humwambii kitu juu ya penzi la mama yake na Harmonize. Paula mwanzo ilionekana kama ni mtu ambaye kidogo hajalizia mama yake kurudiana na Harmonize. Watu walikuwa mjaji sana kupitia kamera ambazo walikuwa wakimilika kipindi Harmonize na Kajala wakiwa pamoja. Paula anaonekana kama kukunja sura, kama hayuko poa, ni kama hana furaha na nini. So watu waka conclude kwamba inawezekana kuwa Paula hajalizia Kajala Masanja mama yake kurudiana na Harmonize. Kwa hivyo ndio ambavyo watu waliweka conclusion. Sasa Paula kwa sasa inavyoonekana ni kwamba sio kweli, na hata kama alikuwa hajalizia ilikuwa basi ni zamani, lakini kwa sasa mambo ni bulbul. Kwa sasa Paula inavyoonekana ni kwamba amelizia kwa mikono yote miwili, kwa moyo mkunjufu, mama yake Kajala Masanja awe na Harmonize. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Harmonize. Harmonize alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kajala Masanja amemposti Harmonize na kuandika ujumbe mzito kweli kweli, wenye maneno mazito kweli kweli, kwa kudai kuwa happy birthday my love. Anasema katika dunia unajulikana kama Harmonize, lakini moyoni mwangu wewe ni, lakini kwangu wewe ni my heart, my peace, my everything. Tumecheka pamoja, tumelia pamoja, tumekuwa pamoja, lakini upendo wetu bado umesimama strong kuliko yote. Na kutakia maisha marefu, furaha isiyoisha na mafanikio yasiyo na mipaka, na kupenda kwa dhati, na si kwa sababu wewe ni nani katika hii dunia, bali ni kwa sababu wewe ni nani moyoni mwangu. You make love feel beautiful, real and safe. Anasema Mungu aendelee kubariki safari yako, kulinda moyo wako na kukuinua zaidi ya kila siku. Forever yours. Paula amejitokeza hapa kwa mama yake na kuweka comment yake bwana, kwa kuweka emoji nne, 1 2 3 4, emoji za love, kwa kuweka emoji za love 4. Hii ni kuonesha kuwa analikubali sana pia penzi la mama yake na Harmonize. Licha ya yale yote ambayo alitokea kipindi cha nyuma, lakini yaliyopita si yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Huyu anasema Paula tunasubiri video YouTube, mfanye mtoe sasa. Yani anadhani hii moja itakuwa movie. Huyu anasema Paula woyo, anasema we binti before nilikuona wa ajabu sana, but kwa kweli umetufunza kuona zaidi ya vitu vya mitandaoni. You are beautiful, smart and loving. Anasema sio yule binti wa mitandaoni ilituaminisha wahovyo. Nimefurahi sana kuona umetanguliza furaha ya mama yako kwa moyo wa dhati. Mungu akujalie heri na maisha marefu. Huyu anasema Paula au sio? Unamuona dingi yako Paula, mbona husikii kutapika? Anasema mchana hujafa. Anasema msichana hujafa hujaumbika, jifunze kubakisha maneno, njaa zitawaua. Kwa kuna kipindi ambapo Paula alisema kuwa Kajala akirudiana na Harmonize ni kama anajisikia kutapika. Kajala kurudiana na Harmonize ni kama anajisikia kutapika. So huyu hapa anasema mbona hujisikii kutapika? Huyu sasa kwamba umekuwa sasa Paula mjukuu wangu. Huyu anasema utoto, anasema ule ulikuwa ni utoto, msamee tu, amekuwa ameelewa kuweka mipaka ya utoto na mzazi. Anasema nadhani ameona baada ya kuwa mama, tujifunze kusahau. Huyu akaja akasema Paula nimekupenda Paula, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Huyu anasema kwamba Paula fanya mtoe video na Harmonize. Huyu anasema ule ulikuwa ni utoto jamani, amekuwa sasa tumsamee tu bure. Huyu anasema nyoo, unamtolea mapovu huyo mwenzio, wewe na wazee wako hamjawahi kukosea. Anasema mpaka hapo ulipofikia, mpaka umletee mwenzako makasiriko. Huyu anasema kaa kwa kutulia wewe, njaa zako. Wakaanza kubishana hawa. By the way, so watu wanamtetea Paula kuwa ule ulikuwa ni utoto, kudai kuwa sijui mamake akirudiana na Harmonize atajisikia kutapika. Kwa sababu kwamba milele nakupenda sana mwanangu, nilisoma na mama yako Kajala Masanja shule ya msingi Oysterbay, na kufanya naye mafundisho St Peter, tukapotea wote komunio ya kwanza.
Kwamba tukapokea wote, okay, tukapokea wote komunio ya kwanza. So nampenda sana rafiki yangu na kupenda pia mwanangu. Paula, mposti baba yako basi, umtakie heri. Huyu anasema Paula leo bimaza. Huyu akaja akasema kwamba hii ni kubwa kwetu, sisi wa Tanzania tunaopenda mahusiano. Huyu anasema Paula maskini Paula, yeye atii neno, anajua kabisa ipo siku atajitetea vipi kwamba ndo maana nilikuwa kimya tu mimi. So huyu hapa anasema eti Paula atii neno kwa sababu anajua ipo siku atajitetea kuwa ndio maana mimi nilikuwaga tu kimya. May Allah bless you and more. Huyu anasema happy birthday Mzee Konde, msanii wangu pendwa. Happy birthday Shemla Taifa, congratulations. Nyie pendaneni tu, sisi tupo bega kwa bega, macho kwa macho. Na nyie mkiachana tupo mkiachana tupo, mkirudiana tupo, yani tupo wote. Huyu akaja akasema Konde ukizingua this time tuna kutia mikwaju. Huyu anasema mizigo yote mpeni Konde ataibeba. Huyu anasema unamrudishia hela zake, akacheka. Huyu anasema happy birthday the God. Huyu anasema da, kila nikiangalia hizi picha nalia. Kajala Masanja simuache Konde, hilo ndo generator, hilo ndo generator lako Mungu kakuchagulia. Eti hilo ndo generator lako Mungu akakuchagulia. Huyu anasema mpendane hadi raha, happy birthday mdogo wangu Harmonize. Kama una miaka 20 hadi 38 na hauna nyumba, kiwanja, gari wala benki, huna hata pesa, basi usijali, tupo wengi sana ndugu yangu. Huyu anasema naam, happy birthday mdogo wangu, nakupenda sana. Happy birthday Chombo, happy birthday. Anasema ameanza kufanana Latifa, kuna la kujifunza hapa. Haya bwana, huyu akaja akasema happy birthday, happy birthday Shemlake mwenye roho yake Mungu akutunze. Huyo ni Imelda anasema my favorite couple, anasema my favorite couple nawapenda sana, happy birthday kwake mume wa Kajala, mambo ni apendayo. Huyu anasema, anasemaje huyu? Anasema narudia kusema jamani, nawapenda sana, msigombane jamani, mkigombana na mie naachwa kwa ajili yenu. Huyu akaja akasema, anasema au kwenye tahajudi ya leo niombe limama limoja kama Kajala nini. Huyu akaja akasema, anasema happy birthday Konde, happy birthday Shemletu. Sasa hizo ndo caption, unajua kabisa haijatoka ChatGPT. Huyu akaja akasema si ndio? Huyu sasa kwamba love is a beautiful thing, nawapenda sana jamani. Nasemaje? Tunawapenda sana Harmonize Shemlake, maneno yangu ni yale yale kama ya kila siku. Mungu awalinde Bwana. Nyie ni maana halisi ya true love webo.